Halo. Nikutume. Nikutume. Na utafanya kama vile nimekueleza. Kwanza hata wewe mwenyewe kuna matatizo yuko juu yako. Umelia sana, umechezewa na waume sana. Usiangalie mtu kama kuna rafiki yako huyo sijui. Niangalie mimi. Na kama naongea uongo sema. Sio watu wako hapa watasikia. Na hakuna siri hapo. Nikusaidie wewe kwa maisha yako na kwa manufaa yako. Moyo wako umelia. Umesononeka, umefika mwisho. Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Huko nimeenda maji, nimeenda haraka huko chini. Nimeenda haraka kule nilikuwa chini ya maji. Haya sawa, basi keti nitaongea naye baadaye. Piga Yesu makofi mazuri. Ila uliyekuwa naye sasa kuwa makini na yeye. Halo? Sijakaa sio nimesema awe makini. Kuna tofauti ya kusema endelea ama acha, si ni kweli? Eh? Kuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani angalia vibaya? Si niruhusu nikusaidie jamani. Kama tulisaidia mwingine sasa ndio baby girl. Alikuwa haonekani na sasa anaonekana. Halo? Ndugu, habari gani? Habari gani? Jina lako ni nani? Eh? Ali.
Ndio.
Nani amekuelekeza hapa? Nakuona kama sura kigeni. Ama ameshafikaga?
Hamna. Niliwahi kufika lakini
Uliwahi kufika?
hiyo siku yangu ya pili leo.
Ni siku ya pili.
Ndio.
Nikasema kusaidia.
Sawa.
Ni siku ya pili ya leo.
Ndio.
Ulifika mwaka gani? Lakini wewe si unasoma?
Mwaka huu. Asisomi.
Anataka kusoma, si ni kweli? Eh?
Student.
Alidhulumika eh? Tuseme alidhulumika huyo. Pesa ilikosekana, si ni kweli? Tukimhoja atatuambia pesa ilikosekana. Ndivyo sivyo? Mtaje kunisaidia nini? Ali, wewe ulisoma ni Ali?
Ndio.
Eh, ulisoma mpaka wapi?
Mwisho standard 8.
Mtoto standard 8.
Standard 8.
Amen. Mwaka gani ulimalizia?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Wewe bado unataka kusoma, si ni kweli? Eh? Lakini tukifuatilia fuatilia tutasema pesa hakuna. Wewe si unafanya kazi sasa hivi?
Ndio.
Kazi gani?
Kazi ya cleanliness ya kufanya usafi yani.
Usafi.
Ndio.
Wapi?
Nyumbani kule Bamburi.
Shika mkono. Nikuhamishe kwa hiyo kazi. Leo tunahamisha watu Bwana. Mahali ulipo usiwe tena tukuhamishe kwengine. Si ni kweli? Ali. Umekuwa na shida ya tumbo kwa muda gani? Imekuwa na ikiwa ikusumbua mara gesi kwa muda gani?
Yaani kwa vile kwa muda tu yani niseme kila siku yani.
Sasa mimi na sioni tu tumbo, naona kichwa wakati mmoja kinakuja upande wa mbele ni kama kinauma na kinavuta kwa macho. Ndivyo sivyo? Mungu ananiambia nikwambie utapata uponyaji, lakini matatizo yako kwa nyumba, kwa boma. Pokea kibali. Shh, saidia haraka. Saidia. Take it. Take it. Now, now. Saidia. Piga nyumbani. Saidia. In the name of Jesus. Kuna mtu anaitwa Hamisi. Naona Hamisi. Hamisi. Hamisi ni nani?
Hamisi ni ndugu yangu.
Hamisi ni nani? Ndugu yako.
Ndio.
Ndugu yako mkubwa, mdogo wako?
Ndugu wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Na mbona Hamisi? Ama pengine umeniambia habari ya familia yako. Unajua unaweza kuongea kitu ukashangaa ukasema mchungaji anakaa na kijana. Wewe, halo. Bwana asifiwe. Kwenu nishafika wewe?
Na?
Kwenu mimi nimekanyaga? Nishawahi kanyaga kwenu?
Bado.
Bado. Tumeshaongea kuhusu Hamisi na wewe labda.
Bado.
Hata ile siku ilikuja hakuna vile alivyoongea habari hizo.
Hakuongea.
Sasa niko tayari nikusaidie wewe pamoja na ndugu zako wote katika hiyo boma.
Sawa.
Ama niseme mpaka ile tarehe Hamisi amezaliwa. Alafu ndio watu Nikaona ukishangaa sana huko. Yawezekana kwa imani. Hakuna kitu kisichowezekana. Ni uamini kiwango cha imani yako ndio kinaleta matokeo ya kiroho. Bwana asifiwe. Kiwango cha imani yako ndio utaletewa jina la mtu. Na ndio ujue shida ya mtu anapitia jambo gani. Kiwango cha imani. Basi kuja hapa wakati una imani ya juu unasema eti wewe na kwenda ukienda na mzungu. Kesho ataolewa na mtu hapa kutoka Rabani, shangaa FM. Baada ya ibada hii, unaona kuna vitu sitaka kuviongelea. Wangapi wamepata kuokoka kwenu?
Ha?
Wangapi wameokoka kwenu? Hakuna.
Watatu,
Watatu. Hebu na wewe?
mamangu, ndugu zangu wawili wa kike.
Babako yuko wapi?
Babu uko kule kwetu kwa kuzaliwa.
Yuko kule kwetu kuzaliwa.
Lakini muda
Mama na mama hawajaishi vizuri. Ni kweli ama ni uongo?
ndio kweli ndio
Ni kweli. Kuna dada mkubwa kando na wewe.
ndiyo yuko naitwa Rehema.
Anaitwa nani? Hebu keti, ni story ndefu kidogo. Sema amen. Tutamsaidia. Sema tutamsaidia. Sema tutamsaidia. Simama. Jina lako ni nani?
Mariam.
Mariam. Mariam ama Mariam?
Mariam.
Mariamu Mungu. Majina Mariamu hajakuwa Mariamu ndio tunaenda ameenda kwa Elizabeth. Na alipokanyaga hiyo boma kuna muujiza ulifanyika, maana alibeba nguvu ya kipekee. Na hiyo jina umepewa na maisha unaishi hayafanani na hiyo. Why? Yaani unakaa alafu msongo wa mawazo, alafu unasikia tu kupiga nduru hivyo. Ni kweli ni uongo?
Ni kweli.
Yaani naona unafika mahali unawaza sana juu ya maisha yako vile itavyokuwa, alafu moyo ni kama una kidonda.
Kweli.
Niongee kabisa kabisa ama niende tu hapo nimalizie?
Ongea tu.
Uniongee tu. Sema amen. Mimi ndo rubani niliyobeba ile ndege ya muujiza wangu. Sema amen. Niende nayo ama siende nayo? My brother, habari gani? Simama kwa miguu yako. Jina lako ni nani?
Naitwa Edward.
Edward. Ni mara ya kwanza kuja hapa?
Ndio.
Ndio. Nataka niongee na wewe Edward.
Amen.
Unafanya kazi gani?
Bado ni mwanafunzi wa chuo kikuu.
Chuo kikuu.
Ndio.
Wasomea nini?
Electrical engineering.
Oxford Engineering.
Electrical.
Electrical Engineering.
Ndio.
Nataka kuongea na wewe katika ulimwengu wa kiroho, katika anga. Are you ready, Edward?
Amen.
Tumpige makofi jamani. Mary na wivu. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani Malindi.
Nyumbani ni
Ndio.
iko kwa nyumba. Nyumba yenu, familia yenu. Kwanza nipe mkono. Kuanzia sasa. Mungu awe na wewe. Kuna kitu kimoja ambacho nimeona kwako, ndio maana umesimama. Masomo yako hayajakuwa rahisi kamwe. Kufika hapo umefika ni Mungu peke yake.
Hiyo ni kweli.
Umepitia changamoto na hivi nakuona ulinusurika hata mauti wewe. Kama ni uongo utaambia watu niambie mimi sikujui na hakuna vile na nimeshafika kwenu mimi. Lakini utaeleza watu kama ni uongo. Na nataka ongee ukweli pale kuna ukweli, pale kuna uongo sema ni uongo. Maana sitaki kutukuzwa na kusifiwa na mwanadamu, bali hii kazi ni Mungu aliyeniita. Na nataka nikwambie Edward, kwa sababu ya hili ninakwambia, anaipiga si wewe tu peke yake, familia yote nzima imepigwa vita, na anaipiga vita iko hai mpaka hivi sasa naongea. Kwa hii ibada haimalizi siku 7 kama hujaona kwa macho yako kile nimekwambia hapa leo. Njia zitafunguka na milango itafunguka. Yaani roho ya umasikini iko katika boma. Kabla hapo tutoke hapo, ninaona crown hivi hivi crown. Ni nani ambao alikoko anafanya kazi ya askari ama alikuwa anatafuta kazi hiyo? Amekuwa akikazana na kazi hiyo.
Kunaye ambaye ni ndugu yangu lakini ni kama alituacha.
Kama aliwaacha. Jina lake ni nani? Hey, Gabi. Ndugu utaweza jua ndugu yako jina? Ama amechanganyikiwa?
Okay. Ni ndugu ambaye ni mtoto wa babangu mkubwa
Ndio.
ambaye alikuwa huko akapata shida akaaga dunia.
Akaaga dunia.
Mimi nami nilikuwa huko nikikimbilia mambo hayo, lakini nikaacha, ndo nikaja kimasomo.
Ndio. Ukaja kwa masomo. Kuna jambo nataka nikueleze tu ndugu.
Naam.
Ndugu katika Yesu, kisha maisha yako yaweko huru.
Amen.
Boma hili limekuwa na mvurugano mkubwa sana. Na kuna watu ambao wamekuwa wakitumia wakishiriki nguvu za giza.
Ni kweli.
Hivi ninavyoambiwa nikwambie, kama uliamua wewe kumpokea Yesu ama kuwa ndani ya Yesu, fuata hiyo moja na utafaulu utakuwa wengine. Hivi ninavyokuambia, kumefika kipindi naona mzozano wa mashamba huko ama kuna lakini baada ya yote nitaongea na wewe chini ya maji.
Ni kweli. Huko.
Kuna mengine ambayo sitaki kuongea hapa, maana kuna vitu vingine vimeshakuattack wewe, na Mungu atukuzwe kwa sababu amekuleta kwa mikono yangu, maana amejua kuna chakula chako kwa mikono yako.
Amen.
Mungu akubariki sana. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Mama, mizigo ndani yako imeishi. Umeubeba kwa muda mwingi na ukawa unachoka wa kuchoka. Naona unaenda kiwango kingine. Kuna watu wataulizana uliponyoka na upande gani? Maana vile walifunga ni kwamba walikuwa uishie hapo. Na ukiwa ni mtu wa kuomba msaada, moto uwe juu yako sasa ukiwa umeketi. Moto uwe juu yako ukiwa umeketi. Uwezo wa Mungu shuke juu yako right now. Nabii Lea. Nabii Lea. Nabii Lea. Saidie. Saidie. Saidie mama huyo, msaidie. Msaidie. Now. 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 Receive it now. Now. Milango iliyofungwa ifunguliwe kwa utukufu wa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Jambo ndugu. Jina lako nani? Sikusikii.
Frank Muriithi Kariuki.
Padre Muriithi Kariuki. Bwana anapenda. Halo. Kuja. Tulia. Tulia. Hii ni macho nimekupa my friend. Hautulie hivyo. Nyosha mkono kuelekeza kwangu. Elekeza mikono yako huku kwangu. Elekeza na uniangalie. Power! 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 Saidia nyumbani. Saidia. Take it. Now! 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 Umaskini, umaskini, umasikini. Nimekufunga, nimekufunga chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu. Saidia, saidia. Uwezo wa Mungu umeshuka kwake sasa. Take it now. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Hii mikono ianze kupokea pesa. Sasa. Sasa. Nguvu ndio hiyo. Saidia. Take it now. Inua yeye, inua, inua yeye. Inua lete. Take it. Lete. Take it now. Lete, lete. Leta tu. Mtu anaelewa mambo ya wewe, kuja. Sasa ulifunga lini wewe? Mwisho kufunga lini? Ulifunga lini? Hii huduma hii kitambo.
Next time sirudie hilo jambo. Ninataka mtu ambaye atatumika hapa akiwa anafunga na kuomba. Huyu ukiwa unamshika hivi na kumsaidia, maombi yako pia kando ya mchungaji wewe anafanya kazi. Kando na yangu yako anafanya kazi. Halo? Hata waimbaji wanatakana hivyo. Ukisimama hapa, mtu yeyote yule anaweza kuwa huduma yake si ya kuhubiriwa na sio kwa mkono, lakini kupitia sifa akafunguka. Halo? Mnanielewa lakini? Maisha zinyi mkiwa mnatumika pale kupitia mtazamo wenu watu wanapokea tayari kutoka kwenu. Tumbo hili lifunguke. Tumbo. Unafanya kazi gani?
Za malimali.
Malimali. Jumapili nafikiria huyu tulimuona hapa, Jumapili alikuwa hapa. Ndio huyu. Wangapi walimuona? Marimari. Tuliongea habari ya hebu nieleze Mungu alizungumzia nini juu yako wakati nikiongea na wewe mara moja.
Uliniambia nimefungwa, kazi yangu imefungwa na pia nimefungwa kujenga.
Tosha. Sikumalizia. Sikuona habari ya tumbo lako, sijaona kitu huko.
Tumbo, mgongo.
Ndio. Na wapi? Mama watoto yuko wapi?
Iko hapo.
Lete. Mama watoto. Kariuki anakuita. Tupige makofi mazuri, acha wivu bwana. Mama watoto. Mzee ndio hii. Habari gani mami? Ndio mara ya kwanza kufika.
Mm.
Usiogope, usilage watu. Kariuki amekuwa mtoto wangu, amekuwa rafiki yangu, amekuwa ndugu yangu. Alikwambia niende wapi Jumapili?
Aliniambia.
Alikwambia.
Mm.
Alipofika nyumbani ulimwona vipi wewe? Ulimwonaje?
Aliniambia amehudumiwa.
Alipata sindano.
Aliniambia.
Alikwambia.
Mm.
Alianza kushtuka, sema waga anashtukaga wakati huo.
Hakushtuka.
Sasa hakushtuka.
Mm.
Wewe utashtuka. Sasa mimi nataka niwape dozi mkiwa nyote. Sawa sawa eh? Na mambo yako yatabadilika. Yatabadilika. Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Okay. Wewe unafanya biashara gani?
Nafanya biashara sana.
Ni mali mali. Akipata mali mali, akikosa mali mali,
Anazungukanga na mtaa akiuza, kuoka, akipata.
akiuza.
Lakini mi sahii sifanyi kazi, niko na mtoto mdogo. Pia mi nilikuwa nazunguka nguo na omena.
Omena.
Mm.
Hiyo biashara
Saizi nimejifungua nikasema nitulie.
yote. Sasa sauti ya Mungu inaniambia mimi ndio connector wako na kuconnect na muujiza wenu.
Amen.
Vile ambavyo hapa, yaani ugumu mliopitia maisha imetosha. Maana naona saa ingine mnalaumiana kwa kitu kidogo.
Kweli.
Eti pesa imeenda wapi? Pesa sijui natumia vibaya, sijui nini nini. Mtu akilalamika ni kwamba hana. Mungu awabariki mpate mpaka msio mkiuliza mpaka chenji. Mkipatana mtu napata. Mbona umeitikia haraka ndugu dada? Mbona mimi ana chenji anapewa. Kuna wazee wengine, naomba Mungu awasaidie wazee kama mko hapa. Ukitoa 1000 ndio nini? Kiribiti, chumvi ndogo, sukuma za 10 zinaangaliwa, zitabakia 15 umenunua mpaka ya Bolgam utatoa hesabu yake. Wewe utatoka mzee ni mgumu, mzee si mgumu, ni roho ya umaskini imewafunga. Roho ya umaskini ndio inafanya tulaumiane ndugu kwa ndugu. Na tena umaskini huo ukikufunga utaona walioinuliwa kwamba wanatumia majini. Oh, halo. Sasa hii waze kuinuka kidogo, wale wako Unasema unaona ile gari kubwa ni nyota yetu anatumia yule. Inasema isema hivi. Si Mungu akuinue katika jina la Yesu. Na ufunge masikio kuweka kusikia ya watu walio nje. Utaendelea kusikia ya watu. Ukiwa maskini wataongea. Ukiinuliwa wataongea. Wanadamu wakuachilie uishi maisha yako jamani. Halo. Karibu. Wewe umebarikiwa. Dada. Sasa mimi kwa sababu Jumapili tuliongea na mzee lakini hatukuongea mambo fulani yoyote kwa ndani. Vile ameongea ndio hivyo niliongea, ama Roho Mungu aliongea kunisaidia. Lakini naona ni kipindi gani ambao naona kufungasha, yani mizigo ni kama tulikuwa tumechoka kwa ndoa.
Ni hii mwezi, yani nilikuwa wakaa akiniambia niende, lakini namvumilia.
Halo? Sikuongea na yeye na sijapigia simu kuongea na yeye. Lakini alipoingia hapa niliona roho ya kuachwa. Hii roho nimehamisha katika jina la Yesu. Maana ilifika mahali hata wewe mwenyewe ukawa umechoka na ndoa.
Nilikuwa nimechoka, nikaamua nitaenda.
Lakini sasa kuna cha kwenda mahali hapo hapo tulia. Halo? Jipe moyo katika Bwana utashinda. Halo? Nataka kwenda wapi? Hapo hapo tulia. Haho. Ni haho. Haho haho. Tulia. Halo, kumbe mnanielewa? Dada, sasa kuanzia sasa nimesikia tu ndani yangu. Yaani Mungu amebadilisha maisha yako. Ndugu, hata hiyo kazi unafanya, hiyo kazi unafanya. Nimekwambia Mungu anafanya jambo jipya kwa maisha yako. Nilitabiri kuhusu dereva wewe, ama sikutabiri juzi?
Utabii.
Nilitabiri. Na kuna wewe unakuja kupeleka gari na usinieleze ilikuwa la mjomba wako ama la shangazi, utapeleka gari kwanza, mwingine baadaye. Mama, umekuwa mvivu wa kuomba na umekuwa na hasira nyingi.
Ni kweli.
Na hiyo uache. Ndugu, hamwaminiani kwa nyumba. Sasa mniambie, ama mtaniambia chini ya maji, nani ndio anaenda nje? Wamesikia masikio. Mtachapa nikuje kwako. Halo? Ninyi watoto mlibarikiwa sana. Na nataka tu mtafanya counseling, spiritual counseling kwanza mnataka spiritual session. Kwa hivyo baada ya ibada yuko nabii kijana, yuko Apostle Baya, yuko Pastor Lilian, yuko Pastor Levi, yuko Nabii Lea, wako watumishi wa Mungu. Utawasaidia. Sawa sawa. Kisha mtaniona tuonane. Nataka nione mkiwa tupate ibada hii. Sawa sawa. Watoto wapi?
Na huyu na ule mdogo.
Mtoto yupi amekuwa akisumbuka na magonjwa mara kwa mara?
Huyu sana sana.
Jina yake ni nani?
Na Islam.
Hey, niangalie kama mama. Magonjwa hakuna. Hey. Magonjwa yasikupate tena. Mtoto amejaa neema katika jina la Yesu. Sema amen. Kuanzia sasa, nishikilie meza kwa mkono. Hapana. Ninyi mmebarikiwa. Sasa ngoja mwachilie. Kwani watakwambia huyu mtu unamshika. Sio hapo hapo. Wamuiba. Kamata. Tuombe baraka zi tunashikanisha. Halo. Ah. Ndiye mjui mambo ya kiroho jamani. Amwelewi mambo ya kiroho. Eti tuambie mtu kando kando, unamwambia nini kando kando? Wakabatishe. Waombee baraka. Ah. Halo. Silivesa wapi? Umeshika bahati nzuri. Kuanzia leo hamtakosana. Roho ya kukosana iondoke kwa nyumba hiyo. Roho ya kukosana iondoke kwa nyumba hiyo. Naachilia roho ya upendo na amani.
Naachilia ufanisi na baraka katika jina la Yesu. Watoto hawa hawatawahi kujuta kuoana, hawatawahi kujuta kuishi pamoja. Na wafunganishia milango ya baraka. Wanapotoka Mungu wainue, wanapotoka Mungu wabariki, wasirudi nyumbani kitupu. Nguvu zako, uwezo wako kashuke. Somebody help. Acha wasaidie. Nguvu ndio hiyo, iko juu yao yote, iko juu yao, iko juu yao, iko juu yao. Saidia, wasaidie. Take it, take it. Now, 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 now. Come out. Now, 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 now. In the name of Mama, magonjwa itafike mwisho, tabu, mikosi, visirani ifike mwisho. Pokea nguvu za ajabu, pokea moto ndio, pokea kibali hicho. Take it now. Asante. Nakuombea Mungu akusaidie kwenu, kwa boma yenu, hata kama kuna watu kutoka katika ndoa, lakini hautatoka wewe, hautatoka, hautatoka katika ndoa. Kuna mtu naona ametoka kwa ndoa, ndivyo na sivyo? Jina yake nani?
Nyawira.
Nyawera, Nyawera, Nyawera mama, katika jina la Yesu, Mungu afungue milango na kupe neema na ushindi katika jina la Yesu. Amen. Naita kwa hivyo Nyawera utafunguka na utafunguka ndugu yangu. Mungu bariki. Karaoke. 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 Umebarikiwa. Piga Yesu makofi mazuri. Hawa watu roho yangu imewapenda mpaka nikasikia roho Mungu ananiambia niongee